Kwa majina naitwa Anton Gustav Komba, ni makamu mkuu wa chuo kutoka Chuo cha Utangazaji Kigoma hapa mjini. Tuko kabisa kabisa katika senta ya biashara, barabara ya Lumumba. Yes, chuo chetu kinajishughulisha na masuala mazima ya utangazaji na uandishi wa habari. Tumesajiliwa na NACTVET kwa namba ya usajili BTP kwa maana ya Business and Tourism Program kwa namba 147. Usajili wetu umeanza effectively mwaka huu wa 2023 na tulianza masomo rasmi tarehe 16 kwa mujibu wa kalenda ya NACTVET. Tarehe 16 mwezi wa 10 tulianza masomo yetu effectively, lakini kabla ya hapo tulikuwa na wiki moja ya kukaribisha wanachuo ambao wamejiunga nasi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata wanafunzi kutoka maeneo kadha wa kadha ya ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wametoka mkoa wa Songwe, kuna watu wengi kutoka Dar es Salaam, tuna watu kutoka Kagera, tuna watu kutoka Katavi, tuna watu kutoka Mbeya, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Singida, kila maeneo mengi sana ya mikoa ya Tanzania tumepata watu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa chuo chetu ni kipya, lakini tayari kimeshagusa maeneo mengi sana. Watu wameona kupitia TV, lakini pia wamekuja watu kujiridhisha na ubora wa vifaa vya kisasa ambavyo tumekuwa tukivisema, na baada ya kuona vinaendana na yale ambayo tunayazungumza siku zote, basi tumekuwa tukipata wateja kwa jinsi hiyo. Chuo chetu kinatoa certificate kwa maana ya astashahada pamoja na diploma kwa maana ya stashahada katika masuala mazima ya journalism and broadcasting. Lakini pia tuna short course, courses za muda mfupi kwa maana ya graphic design, lakini pia tuna video production, tuna full DJ course, tuna computer application course, tuna English course, lakini pia tuna photo journalism na online social media and marketing. Hizo zote tunatoa. Tunamshukuru Mungu, tuna walimu wazuri sana ambao wamebobea, yani ni professional kabisa kwenye masuala ya utangazaji kwenye pande zote, kwenye TV pamoja na radio. Kwa hiyo kwa kuwa na walimu hawa ambao ni wataalamu, imeturahisishia kazi sana, kwa sababu wanafanya vizuri theoretically kwa maana ya masomo ya darasani, lakini pia kwa masomo kwa vitendo wako vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumekuwa tukitembelewa na watu wa media tofauti tofauti ndani ya Kigoma na nje ya Kigoma. Tumepata baraka hiyo ya kutembelewa na watu wa Azam Media. Walikuja watu wa production, walikuja watu wa radio kama wakina Omari Katanga, tumetembelewa na wakina Hashimu Ibwe ambao tayari kwenye tasnia ya habari wameshafika mbali. Kwa hiyo wanafunzi wetu wana hiyo sehemu ya kujivunia kwamba pamoja na kufundishwa na walimu waliobobea, lakini tayari wanapata watu wazuri kutoka kwenye media kubwa ambayo imeshafanya vizuri kwenye masuala ya broadcasting, na tumekuwa tukipata uzoefu kutoka kwao namna ya kuseti kamera, ya kuchukua picha vizuri, kukaa katika engo zipi ili uweze kuchukua picha vizuri, matangazo mubashara. Juzi hapo kulipokuwa kuna mechi ya Mashujaa na Azam, wanafunzi wetu walipata nafasi ya kushiriki kikamilifu toka mwanzo wa maandalizi mpaka mwisho wa urushaji wa yale matangazo ambayo yalionekana kupitia Kupitia television walihusika kwa kiasi kikubwa kuanzia setup mpaka uchukuaji wa matukio. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwamba tunawashukuru watu wa Azam, wakifika wanakuja kututembelea, lakini hawaachi kututembelea tu, wanaacha na ule ujuzi ambao unawasaidia sana wanafunzi wetu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia tunazidi kuwakaribisha watu. Bado hizi kozi fupi nilizozitaja tunaendelea kupokea watu siku hata siku. Kuna short courses za miezi mitatu, zipo za miezi miwili, lakini kuna watu wengine ambao ni wafanyakazi wanaomba likizo, wanatamani kuwa na mwezi mmoja maybe kwa ajili ya kupata maarifa fulani. Tunatoa mpaka wiki moja. Ziko kozi za namna ya kutumia kamera, kuseti na vitu kama hivyo, tunawasaidia watu, lakini tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote katika kona zote za nchi ya Tanzania na nje ya mipaka, kwa sababu media ndio kitu ambacho kina kiki kwa sasa hivi. Ukitaka kufanya biashara vizuri lazima uzitangaze. Na matangazo, utawafikiaje watu wa Arusha wewe upo Kigoma? Utawafikiaje watu wa Mtwara na wewe uko Singida? Lakini kumbe kupitia media watu wanaweza wakajua unafanya jambo gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, biashara iwe ndogo iwe kubwa, watu wanazitangaza. Njoo pate maarifa, njoo pate elimu, njoo pate ujuzi ili ukusaidie kurahisisha shughuli zako hasa za kibiashara. Ya moja ya bahati nyingine ambayo tuko nayo, chuo hichi kinamilikiwa na mtangazaji aliyebobea katika tasnia ya utangazaji, mtangazaji nguli na gwiji Baruani Muhuza. Wengi tunaifahamu karia yake toka alikoanzia, akapita Sahara Media, akaenda mpaka nje za nchi kwenye masuala ya habari, lakini sasa yuko pale Azam. Tunajivunia yeye kwa sababu mbali tunakuwa mkurugenzi, lakini amekuwa rafiki kwa wafanyakazi na wanafunzi. Mara kadhaa huwa anakuja na lazima awe na neno la kuongea na wanafunzi, kuwajenga kama mwandishi wa habari. Ndicho ambacho nimeona utofauti wa mkurugenzi wetu na watu wengine. Hakija akiwepo ofisini anaongea na sisi kama mkurugenzi, lakini akifika eneo la kuongea na wanafunzi anaongea kama mwandishi wa habari. Wanafunzi wajue vitu gani vya msingi vya kuvizingatia ili tuweze kutengeneza wakina Fatuma Almasi Nyangasa wengine, wakina Baruani Muhuza wengine, wakina watangazaji wakubwa wakubwa ambao tumesha wasikia. Ivona Kamuntu, kuna wakati wakitangaza pale wanafunzi wanafurahia sana ile partnership yao kwenye masuala ya utangazaji. Kwa hiyo tukipata watangazaji kama hao, tunaamini kupitia chuo chetu tutapata watu nguli sana. Na watu wote tunawakaribisha. Wengine wanasema Dar es Salaam, Kigoma ni mbali, lakini tuna watu wa Dar es Salaam. Tuna utaratibu mzuri wa kuwapokea wageni. Wengine wanakuja na treni wanafika mchana, wengine wanafika usiku, wengine wanakuja na Saratoga wanaingia usiku wa manane. Huo usiku wa manane bado sisi tunakuwepo stand, tuna timu ya kupokea watu. Kwa hiyo watu wasipate shida kwamba tutafikaje, tutaingia usiku na Kigoma. Tupo watu wa kuwapokea na tuko tayari kuwahudumia. Niwakaribishe sana Ujiji Broadcasting Academy, kwa kifupi chake UBA, wengine wanasema UBA, yote ni majina. Excellence is our signature. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature. Asanteni na washukuru.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.